Kwa hiyo wanasayansi wanasema vita ya tatu ya dunia hapa duniani patageuzwa kuwa ziwa la moto. Kwa hiyo Mungu anajiandaa kuyatembelea haya mataifa makubwa yanayowafanya watu wafanye maovu. Yanajifanya kuwa ni mataifa ya Ukristo, kumbe hamna kitu. Kwa maana angalia, nitatoa amri, nami nitapepeta nyumba ya Israeli katika mataifa yote. Kwa hiyo kabla ya hiyo vita ya tatu ya dunia haijaja, Mungu atawapepeta wana wa Israeli kutoka mataifa yote, kwa sababu wana wa Israeli walisambazwa katika kila nchi. Hata hapa Tanzania wapo. Kwa hiyo mstari wa 9 unasema, kwa maana angalieni, nitatoa amri, nami nitaipepeta nyumba ya Israeli katika mataifa yote. Kwa hiyo Mungu kabla ya kuleta ule uharibifu atahakikisha anawakusanya wana wa Israeli ambao wamesambaa katika mataifa yote kupitia utumwa, kama vile ngano ipepetwayo katika ungo, lakini hata chembe moja iliyo ndogo haitaanguka chini. Mstari wa 10, wenye dhambi wote katika watu wangu watakufa kwa upanga. Kwa hiyo Mungu kabla ile siku ya Bwana ijaja, ambayo nimekuambia itakuwa ni siku ya vita ya tatu ya dunia, ambayo itakuwa ni vita ya nyuklia. Kabla ya hiyo siku Mungu atalikusanya taifa la Israeli. Taifa la Israeli ni wale watu walioenda utumwani. Walienda utumwani kwa sababu Mungu alikuwa anawaadhibu kwa dhambi zao. Kwa hiyo kabla ya siku ya Bwana Mungu atawakusanya wana wa Israeli kutoka kila taifa ikiwemo Tanzania. Humu Tanzania kuna wana wa Israeli wengi. Kwa hiyo tunapofanya kazi ya kuja kuhubiri njia panda, ni tunakusanya wana wa Israeli tukiwaambia siku ya Bwana inakuja, ambayo itakuwa ni siku ya kiza wala sio nuru. Nitaendelea. Siku hiyo nitaiinua tena maskani ya Daudi. Kwa hiyo siku ya mwisho Mungu atainua maskani ya Daudi, ambapo maskani ya Daudi imetengenezwa na makabila 12. Hii inakuonyesha wokovu sio kwa ajili ya kila mtu. Wokovu ni kwa ajili ya nyumba ya Israeli. Kwa hiyo makanisa au dini zingine zote hakuna wokovu huko. Wokovu ni kwa ajili ya taifa la Israeli. Na wana wa Israeli ni walioenda utumwani. Wana wa Israeli ni waliochukuliwa utumwani. Utumwa upo kwenye Biblia. Babu zetu walipoenda utumwani, huo ulikuwa ni unabii. Nyumba ya Israeli ilisambazwa katika mataifa yote kwa dhambi zao. Lakini Bwana Mungu anasema atawaonea huruma wana wa Israeli na atawakusanya kutoka katika kila taifa. Anakuambia siku hiyo nitainua tena maskani ya Daudi. Kwa hiyo siku za mwisho Mungu atainua maskani ya Daudi. Sio kila mtu. Wokovu sio kwa ajili ya kila mtu. Wokovu ni kwa ajili ya nyumba ya Israeli. Ndio maana Mungu anakuambia atainua maskani ya Daudi kabla ile siku kuu haijaja. Nitaendelea. Nami nitayainua magofu yake na kuyajenga kama siku za kale. Kwa hiyo Biblia inakwambia siku za mwisho Mungu ataliinua tena taifa la Israeli. Kwa hiyo hii inamaanisha wokovu sio kwa ajili ya kila mtu. Kila taifa hapa duniani kwenye Biblia lina nabii zake. Tukianza na taifa la Israeli, taifa la Esau, watoto wa Ham ambao ndio wa Afrika na watoto wa Jafet. Kwa hiyo kila taifa hapa duniani kuna mataifa 18 kulingana na Biblia, na kila taifa lina unabii wake. Na haya mataifa 17 ukitoa taifa la Israeli yatalitumikia taifa la Israeli Yesu atakaporudi.
Kwa hiyo wokovu si kwa ajili ya kila mtu. Angalieni siku zinakuja, asema Bwana, ambaye huyo alimaye atamfikiria avunaye, na yeye akanyagaye zabibu atamfikiria apandaye. Kwa hiyo hii inakwambia siku zinakuja ambapo wa mwisho atakuwa wa kwanza na wa kwanza atakuwa wa mwisho. Kwa hiyo wana wa Israeli kwa sasa hivi kulingana na Biblia wako utumwani, lakini siku zinakuja nakwambia Mungu ataliinua tena taifa la Israeli ambao wako utumwani, wanaishi maisha ya chini na kuwafanya wawe viongozi. Kwa hiyo kama nilivyokuambia, hapa duniani kuna mataifa 18 tu kulingana na Biblia. Kuna mataifa yaliyotoka kwa Ham, kuna mataifa yaliyotoka kwa Shem, kuna mataifa yaliyotoka kwa Jafet. Wote hao watalitumikia taifa la Israeli. Kwa hiyo wokovu sio kwa ajili ya kila mtu. Wokovu ni kwa ajili ya nyumba ya Israeli. Na Yesu alikuja kufa ili kuwaletea ondoleo la dhambi wana wa Israeli kwa sababu waliikiuka sheria waliopewa na Musa. Ndiyo maana Biblia inakwambia Yesu alikuja kufa ili kuwaokoa waliokuwa chini ya laana ya sheria. Sheria hakupewa kila mtu. Mataifa yote hayakupewa sheria. Waliopewa sheria ni wana wa Israeli tu. Kwa hiyo na Mungu alikuja kufa ili kuwaokoa walioko chini ya sheria. Mstari wa 14 tunaenda kumalizia, anasema nami nitawarejesha tena watu wangu Israeli waliohamishwa. Kwa hiyo kwenye historia ukienda nyuma 70 AD wana wa Israeli walitawanywa katika mataifa yote. Kwa hiyo Mungu anakwambia atawakusanya huko waliko na kuwarejesha tena katika nchi yao. Nao nitaijenga miji iliyoachwa manganjo na kukaa ndani yake, nao watapanda mizabibu katika mashamba na kunywa divai yake. Kwa hiyo Amos 9:14 Mungu anakwambia atawakusanya wana wa Israeli, atawatengeneza kuwa taifa tena, nao watafanyia bustani na kula matunda yake, nami nitawapanda katika nchi yao, wala hawatang'olewa. Kwa hiyo wokovu ni kwa ajili ya nchi, kwa ajili ya taifa la Israeli. Mungu anakwambia atawakusanya wana wa Israeli, atawarejesha, atawafanya kuwa taifa tena. Wana wa Israeli ni makabila 12 ya Israeli, sio wale Wayahudi waliopo pale. Kwa hiyo Mungu atakapolikusanya taifa la Israeli atalijenga liwe taifa tena, na mataifa mengine yote yaliyobaki watakuwa watumwa kwa taifa la Israeli. Kwa hiyo wokovu si kwa ajili ya kila mtu. Makanisani ni waongo. Wokovu si kwa ajili ya kila mtu. Ile kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Aliupenda ulimwengu gani? Mwambie pasta wako akwambie. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Aliupenda ulimwengu gani? Kuna ulimwengu wa aina nyingi. Kuna ulimwengu wa wazungu, kuna ulimwengu wa watu weusi, kuna ulimwengu wa Wachina. Kwa hiyo Mungu aliupenda ulimwengu gani? Yohana 3 mstari wa 16. Kwa maana jinsi huu Mungu aliupenda ulimwengu. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Ulimwengu gani? Ulimwengu wa Wachina, ulimwengu wa wazungu, ulimwengu wa Afrika, ulimwengu wa nani? Kuna ulimwengu wa aina nyingi. Ukienda kwenye Kiswahili kuna ulimwengu wa madaktari, kuna ulimwengu wa wasomi, kuna ulimwengu wa maprofesa. Kwa hiyo Mungu alipoupenda ulimwengu, aliupenda ulimwengu gani? Mungu aliupenda ulimwengu wa wana wa Israeli. Kwa hiyo hii inakuonyesha wokovu si kwa ajili ya kila mtu. Kwa maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu, kamuulize pasta wako, Biblia ilikuwa inamaanisha ulimwengu gani? Kwa sababu kuna ulimwengu wa aina nyingi. Kuna ulimwengu wa wazungu, ulimwengu wa Wachina, ulimwengu wa Waafrika, ulimwengu wa wana wa Misri, ulimwengu wa Waarabu. Kwa hiyo Mungu aliupenda ulimwengu gani?
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu wa wana wa Israeli, sio ulimwengu watu wote. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Hii inamaanisha ulimwengu gani? Kwa hiyo wokovu si kwa ajili ya kila mtu. Wokovu ni kwa ajili ya taifa la Israeli ambao ni makabila 12 yaliyosambazwa katika kila taifa kutumikia utumwa. Kwa hiyo Yohana 3:16 inatakiwa iwe hivi: kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu wa wana wa Israeli, ili kila mtu amwaminie asipotee. Kila mtu amwaminie katika wana wa Israeli, sio katika kila mtu, bali awe na uzima wa milele. Praise be to Yahweh Bashem Yahushai, Bashem Lakaka Dash, na Bwana to the elder and apostle of Grace Winston. Peace, blessing and salutation.